Ili kuwa wa kwanza kupata matukio haya, hebu bonyeza kengele hii kisha subscribe, like na kushare. Meli TV Updates. Tukiwa bado kwenye majonzi makubwa ya kuondokewa na mpendwa wetu hayati Dr. Magufuli. Mtazamaji, ujenzi wa meli mpya unaendelea ambao umekwisha fikia asilimia 40 ya ujenzi wake. Huu ni moja kati ya mradi ambao aliahidi na bahati mbaya hakufanikiwa kuona ukikamilika na kutenda kazi kusudiwa. MV Mwanza, hapa kazi tu. Shughuli hazijasimama, zinaendelea na tayari tunaye jemedari mwingine sasa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye tayari ameahidi mambo yote yataenda kama yalivyopangwa. Mara ya mwisho mtazamaji, hapa tulikuonyesha bloku ya 15 ikipandishwa katika chelezo. Sasa hii leo inapanda bloku nyingine ya kwenda kufunika sehemu ya nyuma yenye vifaa kama injini, jenereta na mitambo mingine. Eric Benedict Hamisi ni afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli ambaye anasema ni masikitiko makubwa kuona mwanzilishi wa mradi huu hatoshuhudia kukamilika kwake na kuanza kutoa huduma kusudiwa. Lakini anasema uwepo wa jemedari mwingine sasa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutafika salama bila hofu.
Hichi mlichokishuhudia leo ni mwendelezo wa mradi, na sasa hilo ni block lingine ambalo limewekwa, na hiyo sasa linafunika kwenye mitambo ya engine kule na generator. Kwa hiyo inaashiria kwamba mradi unaendelea vizuri, na labda niwahakikishie tu kwamba mpango ni ule ule kwamba mwezi wa 10 hiyo meli ishuke kwenye maji ili mwezi wa tatu ama wa nne tukabidhiwe hiyo meli na mkandarasi. Kwa hiyo tuna imani kwamba huu mradi utakamilika kama ulivyopangwa kwa sababu ya utaratibu ambao tumeweka. Niseme tu kwamba inasikitisha kuona kwamba mwanzilishi wa ndoto hii ya kuwa na meli kubwa katika ukanda huu wa maziwa makuu, meli kubwa kuliko zote katika ukanda wa maziwa makuu, hayati Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli hataweza kuona tena hii ndoto yake ikitimia, akiwa anaona na akiwa anashirikiana na Watanzania. Lakini kinachotufariji ni kwamba spidi ile ile aliyoanzisha Mheshimiwa Rais hayati ndiyo spidi hiyo hiyo ambayo kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunaamini serikali ya awamu ya tano, rais wa sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan itamalizia hii miradi hiyo, tuna imani nayo kabisa, na kwamba tutakuwa na hii meli kama tulivyopanga. Kwa hiyo mpaka sasa hivi taasisi inaendelea na sisi tu ni ahadi yetu kwamba hiyo meli tutaikamilisha kwa kipindi, lakini pia kwa thamani ya fedha, lakini pia kwa quality na standard ya kimataifa kama ilivyokusudiwa awali.
Mhandisi Luteni Kanali Vitus Mapunda ndiye meneja mradi wa ujenzi wa meli hii, naye anasisitiza spidi ipo pale pale.
Tukiwa katika wiki ya majonzi ambapo tumempoteza mpendwa wetu kufuatia kifo cha ghafla, hakutaleta madhara yoyote katika ujenzi wa meli hii, kwa sababu tuna usimamizi mwingine ambapo tumempata Rais Mama Samia Suluhu anayetuongoza kupitia kwa waziri wetu wa ujenzi. Na leo kama ulivyoshuhudia kulia kwangu, chumba cha mitambo ya meli kimeweza kuanza kufunikwa kwa kuweka ghorofa iliyoko juu yake. Kwa hiyo kama unavyoona kulia kwangu au kushoto kwako, nusu ya chumba cha engine tayari imeshawekwa pale juu.
Na kipande kingine tunatarajia kukiweka muda wote kuanzia juma lijalo.
Mtazamaji, kwa majonzi makubwa nilionayo hii leo, tuishie hapa. Niliona tu ni vyema mkaona maendeleo huku yapoje, kwa maana maswali na simu zenu ni nyingi. Hakika mmeguswa, nasi tunawaahidi serikali ipo na mipango yote ipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, na pia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amekwisha zungumza utekelezaji wa yote yaliyopangwa na serikali ya awamu ya tano yatafanyika kama yalivyopangwa. Jina langu ni Edmond Rutajama. Hii ni Meri TV.